Kwa majina naitwa Boniface John Mwita, ni daktari na in charge wa kituo kile. Ufunguzi wa zahanati hii, kwanza tunashukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutusaidia kuweza kupata zahanati hii. Na zahanati hii itatusaidia sana kupunguza vifo vya kina mama na watoto wachanga, kwa sababu ukiangalia kata yetu ya Kamsamba ilivyokaa, kwa mfano wananchi wengi wa kijiji cha Senga na wengine wa Mchangani, kutoka Mchangani mpaka kufika Kamsamba ni mbali, kipindi cha mvua hapapitiki kabisa. Kwa hiyo unakuta mama wengi kabla ya kufika kule kituoni, wengi wanajifungulia njiani, wengine na watoto wanapotelea njiani wanafariki. Kwa hiyo zahanati hii itatusaidia kupunguza vifo vya kina mama na watoto wachanga, lakini si wao tu, hata watu wengine na wagonjwa wengine wote waliokuwa wanaumwa, kwa sababu zahanati hii sasa iko karibu, umbali umepungua, tunaamini watapata huduma kwa haraka tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Lakini pia kwa sababu zahanati hii ilikuwa wagonjwa akitoka hapa aidha aje kituo cha afya Kamsamba waende zahanati ya Mpapa ambapo ni mbali sana. Lakini kwa sasa kwa sababu ni karibu kabisa, tunaamini huduma zote zitapatikana hapa. Kwa ni vingi. Na wengine unakuta hawafiki kabisa kituoni. Akisha yuko njiani anakuja akijifungulia njiani, mtoto ameshafariki, hawafiki kabisa. Unakuja tukusikia kuna msiba huko, mama alijifungulia njiani, huko amezika, au kuna mama naye amekufa huko kwa sababu alikuwa anajifungulia njiani, akapata matatizo ya ujauzito, akafariki.
Hii leo wananchi wa Senga wanakushukuru sana mama kwa kufungua zahanati hii leo, na tumeongozana na semina ya viongozi wetu na wataalamu wetu, ambapo wao watajua namna gani kuambia wananchi wafuate yale ambayo maagizo watakayotupa viongozi wa juu. Mheshimiwa mbunge, tunakushukuru sana. Barabara ni mbovu mbovu mbovu, mmepita. Hela za Mama Samia zinaharibika. Tunaomba na hili tulalamike leo. Nasi amekuja hapa amewaambia TARURA wamalizie barabara toka mwezi wa 5 mpaka leo tunahangaika kulia. Nalia mimi mheshimiwa wako sehemu yote kuomba barabara ya kutoka Kamsamba mpaka Senga iishi, lakini bado TARURA tunasumbuana, mara mkandarasi, mara leo fulani. Tunaomba mheshimiwa mbunge, wewe unakaa na waziri mwenye zamana karibu, tunaomba hii swala la barabara ukalimalize mheshimiwa wetu mbunge, na mheshimiwa rais anasikia, mama anayetusikiliza sisi wanyonge, mama anayepambana.
Hawajawahi kupata huduma za kiafya ndani ya kijiji chao. Kama ambavyo mmesikia kwenye taarifa imesomwa kwamba watu hao waliibua mradi huu, manake hapo ni kuanza kutekeleza, kuibua na kuanza kutaka kutekeleza 2010. Yaani mpaka leo tuliposimama hapa ni miaka 13 toka wananchi hawa waibue huu mradi, waanze kwamba sasa tumesogeza tofali, tumefanya hivi. Miaka 13 ndio wananchi hao wanapata huduma ndani ya zahanati yao. Kwa hiyo mnaweza mkaona ambavyo kwao ni jambo la kihistoria, kwao ni sikukuu, kwao ni sherehe, kwao ni miongoni mwa siku nzuri ambazo hazijawahi kupata kutokea toka mababu na mababu wazaliwe kwenye ardhi hii. Wanasenga oye! Kwa heshima kubwa iliyojawa na unyenyekevu, kwa moyo wa dhati yangu, nianze kwanza kuwapongeza Wanasenga. Wanasenga, nyie ndio wenye mradi. Mimi kwenda serikali kwenda kuomba hela ni kwa sababu nyie wenyewe ndio mlioanza. Nyie mmejenga huu mradi kwa muda wa miaka 13. Miaka 13 mmevumilia shida na mateso. Nyie ndio watu wa kwanza kupaswa kupongezwa. Hongereni sana, hongereni mno na poleni kwa mambo yote ambayo mmepitia katika kipindi toka mzaliwe kwenye ardhi hii, hamjawahi kupata huduma ya afya. Pongeze sana serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaongozwa na Dr. Samia Hassan Suluhu. Baadhi ya vijiji nikienda, wauguzi wanasifiwa. Tusiwagasigasi. Msichana kama huyu inawezekana hajawahi kuishi hata kijijini. Tumpe ushirikiano ili atuhudumie. Kutoka hapa mpaka Kamsamba ni mbali sana. Hata barabara yenyewe watu wa TARURA mmeona walivyolima? Mmeona? Ovyo, ovyo Kabisa. Sasa tena mkianza kukodi pikipiki mwanze kwenda kule ni mbali. Tuwaunge mkono. Wamekuja na moyo wa dhati wa kutaka kututumikia. Tuwape ushirikiano watutumikie. Hata tukilima mpunga tuwape, ili wao kazi yao ni kutuhudumia. Ukipata magunia 100 mpe hata mawili. Ukipata chochote mpe. Tusipowapa ushirikiano wataanza kukengeuka, alafu nikija hapa mtawashitaki tena, tukiondoshea wataalamu tutaendelea kuteseka. Niwaombe sana, niwape ndio kwanza wanaanza, na huku ni kijijini, tuwaunge mkono.
Ilikuwa ni usumbufu wa kina mama, jinsi ya kusumbua namna ya kujifungua, na hasa kwa watoto wadogo kwa dhidi ya ugonjwa wa malaria.
Changamoto unakuta umembeba mjamzito unapofika kwenye msitu, kwa sababu kutoka hapa hadi Kamsamba ni saa nzima au masaa mawili. Unakuta mjamzito yule ametingwa, mnajifungulia njiani, unampeleka hospitalini anasema lete 50,000.
Naomba serikali itufungulie haki ilivyotuletea zahanati karibu, ndo unafuu wetu wa kupona au kufa, kwa sababu hakuna Mungu ambao anadai kwa kwamba ukipelekwa hospitali utaenda kupona. Hamna. Lakini huduma ukiwa karibu, tunashukuru kwa kwamba Mungu anaweza kaniponya. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno GLOBAL. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.